Karibuni mkae. Karibuni.
Karibuni.
Mgonjwa wetu
Salama. Karibu, karibu kae hapa.
wanakucheka sasa basi.
Ananicheka go.
Wanakucheka go. Hiki kiti chako ni
Rudi nyuma kabisa.
Ni
Hiki cha daktari.
cha daktari. Okay.
Rudi nyuma kabisa.
Haya.
Karibu mama.
Sio nikupige dhahabu moja kwa moja mashea niwakomeshe.
Sawa. Sawa. Haya, shika
Shida gani?
meno.
Shida gani?
Yanasumbua tu yote.
Yanauma?
Yaani amekata juzi, tumeugua hapa wiki mbili zote.
Okay, na yanauma sana juu chini.
Yaani meno yote kwa kweli. Yaani meno yote mpaka na nikaamua labda yaani nipate muda, nipate nafasi, nipate hela, maana hela ndio kila kitu. Ning'oe meno yote. Nifikia hiyo hatua.
Sasa uking'oa meno yote unabakia.
Si utashindwa kula sasa uking'oa meno yote.
Sasa yanauma sana. Hadi la mbele nauma hiyo.
Uking'oa meno yote unabakia.
Usiku huwa yanauma?
Yanauma kutwa nzima, kucha nzima. Yakikata kama wiki mbili, wiki tatu, yakianza kazi moja wiki nzima. Yaani juzi juzi tu. Yameanza.
Okay. Hebu ngoja cheki kwanza. Yanauma sana. Rudisha ulimi ndani.
Jamani, hamna kitu kingine huko. Eti nesi, hamna kitu kingine. Si daktari. Shehe, njoo kae. Naanza kuweka kitu kingine huko panakuwa.
Sasa kuna meno yako mengi sana yamekatika, yamebaki visiki. Kwa hiyo visiki hivi ndio vinavyokuuma, sawa?
Mashia meno umeyakata na misamba nini? Au unafungua sana vizibo?
Yaani meno yake yalikuwa yakioza
Eh.
yanakatika tu vichwa.
Mapengo basi.
Jamani, wale wanaonicheka kwamba mimi sina meno, wananichamba bila sababu kwa sababu ya meno. Na hapa salamu tu mapengo go.
Bye.
Sio, mmenielewa?
Mapengo yameondoka.
Sio, umenielewa kipengele hicho? Si mnanicheka nina mapengo.
Unawang'ata. Wang'ate kwa mara ya mwisho.
Mama Shea anasema mapengo go.
Mapengo go. Alafu mtu nakuta simjui, sijamchokoza kitu.
Mapengo go.
Si ndo hapo?
Kuna mdada hadi Mtwara.
Wang'ate kwa mara ya mwisho mama.
Na anampiga dhahabu tu.
Mdada Mtwara naomba
Wang'ate tena.
Hebu wafanyeje kwa mara ya mwisho?
tu namtoka kuchamba tu.
Awang'ate kwa mara ya mwisho, wang'ate kwa mara ya mwisho.
Hebu angate kwa mara ya mwisho.
Virus go.
Ulikuwa unamuita virus Mashea?
Virus, virus ndio.
Jamani.
Nikamwambia ndio ana virus huyo.
Watu
Na wadudu wabaya.
Virus go.
walikuwa wanasema una virus.
Aking'ata na ua enzie huyo.
Meno yake hayo yana sumu. Na mimi naambia ndio nakung'ata.
Eh.
Ukinichokoza na kung'ata.
Mm.
Meno nuksi kweli.
Eh.
Mwanangu mimi aling'atwa ambao alivimba mwili mzima.
Eh.
Afu nilikuwa sijui madhara ya meno.
Eh.
We.
Kang'atwa na mwenzie, akaanza mtoto kubadilika.
Eh. Eh.
Nikaambiwa we yanaua.
Ndo ung'atwe na jino la Mama Shea sasa.
Sasa mimi ndo yote sasa.
Eh.
Ona hapa meno 10 na ngapi?
Eh.
Wanaona mimi mtu mzuri ni virus tupu.
Hatari. Lakini hatimaye bwana jambo.
Nashukuru nimepata mdhamini ananisaidia.
Mm. Mm.
Mdada kutoka Mtwara mbona anafoka.
Mm. Mm.
Simjui unaambia mapengo yake, ngapi pengo yake mimi? Hii we dada una matatizo gani kwani?
Ah ah.
Mm.
Nikamuuliza we dada, wewe mwenyewe mbona una pua kubwa kama gorofa?
Mm.
Akakata simu, hajanifuata fuata tena. Sasa naye nitatuma salamu, salamu zitamfikia.
Eh. Eh.
Maana mtu anafaruka kwa sababu ya mapengo, yani mimi nachoka mwenzetu.
Sawa.
Jali unasema usiongee sana.
Hata
Na ule mdada wa nyumbani aliyekuwa anakuzungumzia una mapengo, unamwambiaje mama?
wote hao salamu zinafikia, mbona si ndio hao hao? Eti nyumbani wameweka hadi shughuli ya kunicheka mimi mapengo.
Wewe.
Shughuli kabisa hadi mziki.
Na sisi tukimaliza tuna shughuli yetu ya meno.
Huyu anajua. Naweka mimi nilisema mbona?
Tuna shughuli yetu ya meno.
Me.
Nilisema nitaweka shughuli ya meno
Eh.
Meno
nilisema.
Eh.
mapya.
Na nitaweka.
Tawe.
Nitaweka. Nitaweka. Nimetoboka.
Hayo tutasafisha. Sawa. Alafu unatakiwa upake meno bandia zako. Tunapaka hapa mbele hapa ili uweze kucheka kidogo. Sasa hivi wanang'ata kwa mara
Kaunda. Arastinda.
35.
Baadaye watambie. Baadaye watambie. Baadaye watambie.